Mnavyopeana au kipindi chenu kina rights gani? Lakini Juma Lokole, Maimartha, Kwisa, hamna rights ya kuingilia maisha yangu kiasi hiki. Nimeenda YouTube sasa kuangalia hizo skendo, why vina trend. Nimeona interview hiyo msichana alovaa ninja, sijui kung fu. Sasa let me tell you something now, niko very serious and very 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 straight. Hamnisaidi kula, hamnisaidii kunya. Back to the Juma Lokole. Juma wewe kumbe mnafiki, mimi nakuchukulia mwanangu, unaleta mimi unafiki Juma. Juma, hiyo kazi yako inakulipa wewe. Juma, unawaza kazi zangu. Juma, unawaza unachokifanya kwangu, au kwa sababu wewe unapata viewers, mshahara wako unaingia, utabadilisha gari, maisha yako unajua unavyoharibu. Juma, una muda mrefu pia, I can tell you. Sikiza nikwambie, najua mambo yako Juma. Please Juma. Na madem yako kibao kwa vijana kibao tu, so please Juma. Juma, nimeangalia pale kwamba Gigy anajiliza. Juma, mimi sijilizi. Juma, you are my friend, but wewe unaniambia ukweli. Basi let me give you yours. Unalikumbuka sakata la Esma na Pati? Ulishawahi kwenda kuwafanyia interview? Wewe unapenda maisha ya watu sana. Ulishawahi kumfuata Esma, si shoga yako? Ukasema Mama Taraji, mbona ukaenda ukamfanyia interview Petimani? Kwamba yeye anaonewa na Mama Taraji au Mama Taraji anaonewa na Petimani. Wewe mbona hujai kuingilia watu wako wa karibu wanavovutana? Why you to trying to show me like you know me too much, Juma? Sijaja mjini na wewe, tumekutana na tulikutana tu kwenye ile kusema nakupendaga mambo yako, nakupendaga uchizi wako. So I don't lose anything if I don't talk to you, Juma. Kwisa also you're my brother. Lakini mambo yako pia nayajua. Chief. Na wewe ambaye anapaka mkorogo 3,000 sijui Maimartha, sikiza nikwambie bibi mkubwa. Bibi mkubwa, nimeanza kukuona wewe kipindi TVT. TVT. You not even deserve to talk about me, kuniharibia mimi maisha na kuniweka kwenye midomo ya watu. Kama kipindi chenu kinawalipa, kwa nini msijiongelee wenyewe? Kwa nini kila siku mimi? Why unaniwekea makompyuta eti unamtaja sijui Nifa. Mimi na ugomvi na beef na Nifa. Nai na beef na Nai. Why you make me beefing with people? Ndio unapopata hela. I know I'm the number one trend, Juma. You don't need to do a lot. Najua na trend right now, Juma. Na kupigia wewe, my master apokei, Chris apokei. Huu ujumbe utafikia. Let me tell you, Juma Lokole, you are a very good guy, lakini sometimes you are a very bad person, very fucking bad person. Uko kwa ajili ya kuharibia watu ambao hawako karibu yako na ujua wanaafektika vipi na uombe wako na ushakunako. Na unakuwa kabisa ukikutana na mimi unanichekea, Juma. Ha? Eti msichana wa watu, eti Gigy atajiliza. Juma, wewe ushakufanyia ukatili wa kijinsia, unajifanyia mwenyewe ukatili wa kijinsia. Ungekuwa Uganda unajua uko miaka 10 jela wewe. Yaani wewe Museveni anakusweka na 20. I'm telling you. Don't play with my life, Juma, nalia kwa shida. Juma, una mtoto utaki hata kumpost Insta kila siku. Umenielewa mwana mama mtoto wako alikuja kitu public ukalizima la kwako. Nobody talk about you. Umenielewa Juma? Mimi unavyoniambia eti kwamba Gigy acha kufuatilia familia ya watu Juma. Mimi hata unapoishi sipajui, wewe unapajua. Mimi nani anafuatilia maisha ya watu? Why mnanifanya nionekane kama namfuatilia mtu, Juma? Maimartha, Kwisa. Kwa sababu mmepewa kipaza sauti cha kuonekana. Yo, this has to be changed. Yaani naweza kuja live muda wote na siwape content. Yaani mimi kama ndio maana Juma umenipigia simu tu uko wapi baby? Tuongee mambo ya kuhusu mtoto.